Katika miaka yote ambayo nimefuatilia mimi binafsi, nimefuatilia struggle ya Wamasai wa Ngorongoro. Sijawahi kuona kipindi ambacho Wamasai wamekuwa mobilized on such a scale as we are seeing now. Sijawahi kuona maandamano na mikutano ya hadhara ambayo wananchi wa Ngorongoro wamefanya mwaka huu na mwaka jana. Kwa hiyo mtu akiniuliza tunaanzia wapi, inanilazimu niulize mnaishi wapi? Kama mnazungumza tunaanzia wapi, maana yake ni kwamba hamuoni hiki kinachoendelea. And I think I don't want to believe kwamba hamjaona hii mobilization ya mwezi uliopita tu, wakati mimi nimezuiliwa Karatu, Wamasai kwa maelfu walikuwa Endule, wamemobilize Endule. Kwa hiyo sio mahali pa kuanzia, kuna shughuli inaendelea tayari, na shughuli inaendelea kwa namna ambayo haijafanyika miaka yote hii. Miaka yote kwenye mikutano, kwenye seminars, kwenye nini, tumeandika vitabu. We have never seen the Maasai population of Ngorongoro mobilized as they are now. Kwa sio mahali pa kuanzia, ni namna gani tunajiunga kwenye hii harakati ambayo imeanza na inaendelea. Mapambano yanaendelea. Na mimi niwaambieni kitu kikubwa ambacho kinanipa matumaini, kinanipa hope, ni kuwaona kina mama wa Kimasai wakiwa mstari wa mbele ndani ya Ngorongoro, kwa sababu serikali imetarget wanaume hawa kina Kokoo hawa mama zangu hawa, they have stepped on the forefront ya mapambano Ngorongoro. We should support them. We should support them any way we can. Hiyo ndio hope. Wanawake wakiingilia kwenye mapambano hatutashindwa, kwa sababu ukitarget wanawake itabidi uieleze dunia why. Inakuwaje serikali ina target wanawake ambao wanasema tu hatutaki kuondoka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo dada Diana, unasema how will we ensure that they are safe? Are they safe where they are now? Kuna Masai yeyote ambaye yuko safe as we speak? Yupo?
Kuna.
Au kwa sababu unasoma Marekani what is going on katika maeneo yetu? People are not safe. People are being evicted. People are being targeted. Wanaumizwa, watu wameuawa, watu wengine wamepotea. No one is safe. The only way of ensuring that they are safe is if we demand, if we ask them to do whatever they can do to make sure that attention is brought. If that will cause consequences, they are suffering for the consequences of this government as we speak. Hiyo njia ambayo nimeipenda na nimependekeza, nimesema let's think about it.
And let's think about it, given what they are doing now. Mikutano mikubwa sana imefanyika ndani ya NCA na wanawake wanahudhuria kwa maelfu. Serikali inashindwa cha kufanya. Ni rahisi kuwasingizia wanaume, ni rahisi kuwakamata wanaume na kuwapeleka Karatu au kuwapeleka Arusha au Monduli kwenda kuwafunga. Ni rahisi kiasi gani kukamata hawa wanawake, hawa wabibi, hawa mama wenye watoto na kuwapeleka magerezani kwa sababu tu wanasema hatutaki kuondoka katika nani, katika nchi yetu, katika nchi ya babu zetu. Kwa hiyo we are going to get it the hard way. Hii fight hatutaishinda kwa ulaini, tutaishinda the hard way. And my proposal to you, nayowaambia muifikirie, fikiria mobilization, total mobilization ya jamii nzima ya Ngorongoro, halafu na huku nje usaidie. Think about it. Fikirieni mbinu za Mahatma Gandhi au Martin Luther King Jr. Direct action. Peaceful direct action. Na mimi niko encouraged kwamba kina mama wa Ngorongoro, bibi wa Ngorongoro are stepping forward. Nahitaji kuwa encourage kwamba they are doing the right thing. Nahitaji kuwaambia kwamba they are not alone. They are not on their own. But we must ask them again and again kwamba they have to do something on the scale that has never been done before. Ni mapendekezo yangu. Kama mnaona hayafai, kuna njia nyingine zaidi za kupata hii kuzuia hii genocide, tuendelee kujadiliana kuhusiana na international community. Na hiki ni kitu kingine muhimu sana katika mapambano yanayoendelea. Kuna jitihada katika vyombo rasmi vya kimataifa. Nafikiri mtakuwa mnafahamu kwamba ile World Heritage Council ya UNESCO na hizo taasisi zilizoanzishwa kwa mujibu wa the UNESCO Convention on World Heritage, hizo taasisi tayari zinashughulikia, zimepata malalamiko ya wananchi wa Ngorongoro. Kuna ripoti imezunguka mitaani, I mean mitandaoni kama wiki mbili tatu hivi zilizopita, ya kikao kilichofanyika Jeddah, Saudi Arabia nafikiri, miezi michache iliyopita, ambayo ukisoma ile ripoti unaona kabisa kwamba serikali inataka kuwahamisha wananchi kwa nguvu, halafu inasema hawahami kwa nguvu, ni voluntary resettlement. Unaona kabisa kwenye hivyo vikao vya kimataifa Tanzania, serikali ya Tanzania inashindwa hata kujitetea. I encourage you kuisoma hiyo ripoti ya nani. Nina copy mahali, kama nyewe wanaharakati wa Ngorongoro hamjaipata, ninaweza nikaishare, nitaitafuta nikaishare. Serikali ya Tanzania inashindwa kujitetea huko kwenye World Heritage Council kwa sababu kuondoa watu kwenye maeneo yao, maeneo ambayo ni urithi wa dunia, inakatazwa na mkataba wa kimataifa wa World Heritage Site, hiyo Convention on World Heritage.
Inakataza watu kuondolewa, inakataza involuntary or forced displacement ya communities from their ancestral land. Na serikali ya Tanzania imeambiwa ijieleze, wanashindwa kujieleza. The United Nations Office of the Human Rights of the Office of the UN High Commissioner for Human Rights, vile vile nafikiri kuna taarifa ziko mitandaoni ambazo zinaonyesha vile vile kwamba huyu Office of the Commissioner for Human Rights wa Umoja wa Mataifa naye ameingilia kati, ametaka serikali ya Tanzania ijieleze. Serikali imeshindwa kujitetea kabisa. Sasa hizo jitihada za kimataifa zinazoendelea tunahitaji kuzifuatilia. Tunahitaji kutuma special delegations of our own, tutume wananchi wa Umasaini kwenda kwenye haya hivi vikao vya kimataifa wherever possible, na ndio kazi ya diaspora hasa. Nyie mlioko ughaibuni, kama hamwezi kuwezesha wananchi waje kwenye maeneo haya, kwenye hivi vikao vya kimataifa, sijui mtakuwa mnafanya nini. The Maasai diaspora should facilitate interaction ya wananchi wa Ngorongoro na maeneo mengine ambao wanaathiriwa na hizi sera kuja kueleza kilio chao katika haya mabaraza ya kimataifa. Ndio maana nasema I'm a bit surprised kwamba vitu kama hivi vinaendelea, alafu tunauliza tunaanzia wapi wakati tayari kuna vitu vilishaanza vinaendelea. But we have to kama hatujaingia kwenye harakati hizi, tuingie kwenye harakati hizi. Kama tupo kwenye hizi harakati.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.